Ndege mjanja hunasa katika tundu bovu, na leo umenasa katika mikono yangu. Nadhani salamu zangu ulizipata kuwa huu mwaka utaolewa. Wewe umeamua kubadilisha jinsia kwa ajili ya kunikimbia mimi. Sasa ile harusi ni leo. Sasa basi, utachagua moja kati ya matatu. Aidha nikuoe wewe, unipe waraka wa nyumba yako, au nimuoe binti yako kwa lazima. Ila mimi nahisi ile la kwanza linafaa, nikuoe wewe. Sasa basi, unaamua lipi kati ya hilo?
Kwa kweli nikwambia asante sana.
Asante baby. Kwa ulivyofurahi leo utaendelea kufurahi kwa kila siku. Usijali kwa hilo.
Nafurahi kusikia hivyo. Na pia nikuahidi kitu kimoja tu. Kwa jinsi ulivyojaza moyo wangu na kunifanya leo hii mpaka kuona kitu ambacho sijawahi kukiona, basi nikupromise kitu mpenzi wangu. Yaani haya mazingira ya hapa unayoishi mimi sijapenda kabisa. Hivyo basi nataka nikuzawadie zawadi ambayo ilikuwa mzuri kabisa, ambayo hata ukija ukiiona utaishangaa. Na zawadi kubwa ambayo nitakupa, nahitaji kukuhamisha hii eneo ambayo unaishi kwa sasa hivi. Je, uko tayari kwa hilo?
Nipo tayari.
Sitochoka kuhangaika usiku na mchana nipate lau riziki, maana muda ni mchache na mambo yako mengi. Mapenzi nayo yananikaba roho, yananifanya nidhofike, nimekuwa zoba siambiliki tena mtumwa ila bado na maisha ya kuwaso. Sitochoka kupambana maana ndo maisha yangu. Mara nyumbani familia matatizo, na marafiki mtaani matatizo. Haya ndo maisha ya kuwaso.
Mwanangu Karimu, naomba ufahamu kama mimi ni babako. Kuna maisha baada ya kutoka katika hichi kifungo ulichonidhibiti mwanangu Karimu. Lakini naomba uniamini kwamba niko tayari kukuozesha mwanangu Aminata na nitahakikisha unamuoa Aminata. Lakini mwanangu, niangalie hali nilionayo. Na siku ya tatu nipo katika kifungo au nipo katika himaya yako wewe. Angalia kwamba mamako nyumbani hayupo. Ana zaidi ya miezi 4 sasa nyumbani hayupo. Niko mimi na Aminata tu. Nitawezaje kulimaliza hili jambo nikiwa peke yangu na nikiwa katika hali ya kifungo kama hivi mwanangu? Naomba unisaidie kwa hilo. Naomba unisaidie ili uniache huru niende nikalimalize hili jambo.
Kwa hiyo umekubali kuniozesha mwanao Aminata?
Nitakuozesha mwanangu Aminata.
Sawa. Ngoja nimpige simu Aminata hapa nimueleze hili swala.
Kama vile mimi ni mpenzi wako na niko tayari kwa yote yale ambayo yako kwa wewe kuyavaa na kuyachukua, basi nakuahidi hili jambo nipe siku mbili tu na kutimizia mpenzi wangu na nakuhamisha hii sehemu ambayo naishi, kwa sababu ya mazingira hapa ambayo naishi sijaridhika nayo.
Ah, wow baby, nimefurahi nikusikia hivyo.
Okay, mami, naona muda umeenda na pia naamini nyumbani huko utakuwa wanakuulizia. Hiyo basi nataka nikuache, ila kwa jinsi ulivyonifurahisha sipendi nikuache hivi hivi. Nataka nikupe kijizawadi kidogo ili tu kiweze kusaidia japo hapo nyumbani ukifika uweze kupata japo matumizi kidogo. Tukani. So, mambo okay.
Asante.
Okay, basi sawa. Mambo mengine tutawasiliana ukifika nyumbani.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Jamani.
Aminata. Kelele za nini? Niko na babako hapa. Nimemshikilia. Ana maneno kidogo tu anataka kukuambia. Hebu naomba msikilize. Ndio. Cool down, cool down. Mzee, ongea.
Mwanangu Aminata, kumbuka nilivyokuambia maneno yangu kwamba ng'ombe dume hajipinzi na akijipinza basi hufa. Babako kwa sasa nipo katika kifungo. Mwanangu Amina.
Unamsikia? Huyo ndo babako. Kwa hiyo ahadi yangu iko pale pale, mimi kukuoa wewe. Na ili nimwachie babako, huna budi kuridhia ili swala.
Aminata, vipi? Kuna nini?
Karim kamteka babangu Sonia.
Subhanallah. Imekuwaje?
Jambo lake ni lile lile kwamba mimi nikubali kuolewa na yeye. Na unajua shoga yangu kama mimi simpendi Karim. Mimi nina ndoto zangu na ndoto zangu ni kufika mbali.
Nisikilize Aminata. Kama Karimu ameamua iwe hivyo, kwa nini tu isiwe? Kwa nini tu sikubali kuolewa naye? Hem, kubali haya yaishe. Eti Aminata, unajua Karimu kuwa ni mtu mkubwa sana. Anaweza kumfanya baba jambo lolote lile, na serikali ikae kimya isiseme kitu chochote kile. Karimu ni mtu ambaye ana pesa, hatuwezi kushindana naye. Naomba tukubali rafiki yangu.
Ila mimi sipo tayari kwa sababu bado sijatimiza ndoto zangu.
Nisikilize Aminata. Kwa sasa haya mambo yote hana nafasi kwenye hili jambo. Kumbuka utampoteza baba kwa ujinga wako mwenyewe, kwa sababu ya jambo dogo tu, ndoa.
Fundi ndio huyu hapa, nishakuja naye, nishapatana naye kila kitu na kazi nishamuonesha.
Huyu ndo fundi wetu, shampeleka.
Zote.
Ushaiona baba?
Ndio hapa mama.
Haya, na kiasi gani?
Shangazi ndio huijui, kila siku ndo basi. Si 100,000 au?
Pengine hata kanipunguziaje mama yake leo.
Mamangu hapo pesa ndio ishapungua tena mamangu hapo.
Ina maana kila kitu momo 100,000.
Kila kitu mamangu ndio momo.
Ah, mtaanza lini?
Shangazi huyu itabidi tuende kesho tukijaliwa, maana leo kutokana na ratiba zetu kesho mapema tu tutafika kule tukijaliwa inshallah.
Sitaki unifanye maana una tabu wewe, maana wewe una tabu.
Shangazi na wewe hasa mambo yako.
Haya, subirini nikatolee basi.
Kama tu utaolewa na Karimu, baba atakuwa salama. Na wewe unaweza kufanya kitu chochote kwenye hiyo ndoa. Sawa? Unaweza kujua wewe unaishi naye vipi, unakaa naye vipi. Lakini tu utakuwa baba yuko salama. Nakuomba kubali rafiki yangu. Kwa ajili tu ya baba. Aminata. Hebu mpigie simu kwanza iko wapi?
Nimeiacha nyumbani.
Namba yake?
Naijua kwa kichwa. Halo Karim. Naomba umwachie babangu kwa sababu nimekubali kuolewa na wewe na nipo tayari kwa lolote lile. Hata ukisema ndoa ipite leo, basi nipo tayari, ili mradi tu mwachie baba yangu. Haya, sawa.
Piga simu Aminata. Pole rafiki yangu, Inaumiza sana lakini.
Wenyewe.
Ehe. Jamaa, nyumba hii haimalizi hodi eh? Timu zote hodi, inka kama sipitali. Inka kama hospitali mtu hajenda kazini basi akayatulie, inkwa timu zote ni hodi.
Asalamu alaykum mzee.
Alaikum salam.
Sasa mbona mkono hupokei?
Nye nani?
Alo, mimi kwa jina naitwa Mudi, nimeagizwa na Ami hapa nije nifanye marekebisho ya umeme ndani huko.
Kumsema huyu mwenye nyumba we nani yo?
Ami yangu.
Jamaa midude mijizi. Sasa sikilizani yahe niwaambie. Miye mwenye nyumba hii ni mjomba wangu Isaac. Sikiliza, na kwenye familia yetu sie hakuna tu kama nyie. Nyie ni wizi tu.
Sasa ndugu yangu huyu Isaac mwenyewe humu ndani ana kodi. Huyu Isaac humu ndani anafanya nini? Ana kodi. Hii nyumba ni ya ami yangu Fundi Simai, kama unajua unasikia. Nyumba ya nani? Ami yangu Fundi Simai. Kwa hiyo huyu Isaac mwenyewe anajua kila mwezi sisi tunakuja humu kufanya marekebisho ya umeme. Na yeye Isaac anajua, siku nyingine tunakuja hapa yupo, siku nyingine hayupo, tunamuuliza ufunguo kwa sehemu fulani, tunafungua, tunapita, tunafanya marekebisho ya umeme. Sasa wewe ukituambia sijui Isaac sijui nani, Isaac kapanga tu humu.
Kwa hiyo watakasema huyo mjomba wangu akodi nyumba hii.
Ndio ana kodi.
Vita baridi, vita baridi, vita baridi. Haya maisha nanifanya nawaza, hali duni nanifanya nadanga, mpaka lini haya maisha nawaza? Maisha yangu sijayajua bado, lini mwanga wangu utafika? Maana kila kona majanga bado.
Sikilizani niwaambie. Msinione mie ni shamba sana kwa kuwa ninatoka huko kijijini ninakuja hapa.
Sikilizeni, nisikilizeni.
Sikiliza, nyamaza. Mie ninachotaka niwaambie, mbona yeye mwenyewe akiwepo hapa huwa sioni hodi hodi? Mpaka mshamuona huko kampita endave kazini, ndio nyie mshapenti huko mwaja zenu huku mwaja nisokota mie. Mie sibiki hivyo. Nendeni zenu wemu.
Mimi hapa nimekuja swala moja tu la kutengeneza umeme. Vipi? Inawezekana kuingia ndani au haiwezekani?
Haiwezekani.
Ndugu, basi mimi nenda zangu.
Kwa hiyo haiwezekani au vipi? Hakuna tatizo ndugu yangu, kwa hiyo tukijaliwa.
Nendeni venu. Midude mijizi tu rafiki yangu. Kila wakati aje kinisokota hapa, sina amani. Na kumbe huyu mjomba wangu Isaki kibanda hichi hakodi si chake. Maajabu haya, hakodi kumbe. Kumbe hana mpango wowote huyo. Lazima mmwambie dade. Lazima mmwambie dade.
Mama, nimekuja kusikia wito.
Na nashukuru kupata wito wangu na ukaja. Maana ingekuwa nijua ndani ya roho yangu nilivyokuwa. Na kama wewe kuja ingeeleweka leo. Maana jambo kubwa lilonikera kuchukua mafundi nikawaleta ndani, wakazuiwa wasipite ndani.
Wapi?
Kule nyumbani kwangu.
Kule kule kwangu kule.
Kule kwangu mie.
Ulipokodi.
Ehe.
Mbona mimi sijui kitu hicho mimi?
Hujua chukua tukiwaika tukishashughuliki ndo maana. Huyo lomwika ndo alotufanyia hivyo.
Mjomba huyo. Huyo mjomba wangu huyo. Kwa hiyo kawazuia fundi wako wewe yani.
Wasingie.
Mjomba. Sasa mfundi wale kawaida kwenda pale kila mwezi anakuwa anaenda ndani mule wanatengeneza afu unakuwa.
Si kwa watu wale wankuja wana mambo mengine, wankuja kunifanyia kazi ndani mwangu kwamba ile nyumba yangu ina matatizo. Yeye awaambia moja kwa moja wasipite. Maana yake nini?
Unajua mama, yule mjomba wangu ni mgeni pale nyumbani. Kwa hiyo nafikiri mambo mengi hayafahamu, ndio maana hata watu tulipokwenda pale akawazuia. Kwa sababu haamini mtu yoyote yule pale. Mjomba wangu kabisa ni ndugu kabisa na mama yangu mzazi mimi hapa. Kwa naamini ile kitu lakini yani la zungumzika mimi. Wala usijali kwa hilo hapo. Mimi nitakaa naye leo leo, nitakaa naye kitako chini, nitazungumza naye, nitamwambia kama kila mwezi nani huko kuna watu watakuja kwa ajili ya matengenezo ya umeme. Ndio maana akazuia, lakini nisamee mimi, nakuomba nisamee mimi.
Wewe ukishachukua madude ukishatutia mule ndani basi watakapofanya popote kucharizika wewe. Si yako hati ile nyumba. Ile haikumi ile nyumba.
We. Unakimbia nini tena nakukimbiza una haya wewe eh? Haya. Nimekuja kufuata hela yangu. Nipe 5,000 yangu iliyobakia baba, nimekuvumilia hapa kutosha.
Wewe hiyo hela yako nitakupa.
Bigi, usinichukulie poa. Wiki nzima nimekuvumilia, eh? Si nilikwambia kwamba nitakuja kukuamshia sarakasi za matusi, usinichukulie poa. We, sitaki masahara na wewe.
Usifanye hivyo.
Sitaki masahara na wewe. Kwanza najuta kwa nini nilijuana na wewe. Tena nikajuta kwa nini nilikufuata hapa. Kwanza huna lolote, huna tofauti wewe na mwanamke. Yaani kama nimekuja kutembea na mwanamke mwenzangu. Yaani bora ningeenda kutembea na tomboy kama kutembea na wewe. Unanichukulia poa, naomba hela yangu, sitaki mbambamba. Naomba hela.
Lela. Mambo ya simu ni tofauti na pesa.
Sasa hii simu naichukua naenda kuipiga bei.
Hakuna bwana. Simu yangu.
Wewe Bigi.
Maana ingekuwa ya kutafuna hasa ingekuwa ukitizama muna tatizo gani muna nini. Lakini wewe ukishachukua rafiki yako huko nyumba lipo la Jamhuri lile watu wakatu. Iwe mwanzo iwe mwisho. Si hivyo nitakuhamisha ndani mwangu.
Mama usifike huko. Mbona mambo haya madogo tu haya yanaongeleka vizuri tu. Mimi naamini kuanzia leo kitu hicho hakitokei tena. Mimi nitakaa naye chini nitamwambia kila kitu. Na wale kitu kinatokea tena kabisa na kuahidi mimi leo hapa.
Wewe mambo yana madogo kweli, maana kushaza kunisokota toka huko nyuma. Kodi za nyumba ulikuwa hutupi. Ukinisokota mpaka baba yako akamuhusika. Sasa mie ni mzazi nikaona bora ukae. Maana mtoto akinya kiganja hakikatwi ukoshwa. Nikakitia maji nikaona kina uchafu nikakuruhusu ukae pale. Ina maana wema wangu ndo utakaonichongea kwako wewe.
Hapana, hapana. Mimi nimekusikia. Na kwenye hili mimi yani usinihukumu nitaenda wapi nafikiri. Sasa kila mtu nyumba yake ataka mtu na mke. Mimi sina mke. Pale mimi wewe umenistiri tu pale. Kuna kuomba mama yangu kwenye hili nisamehe tu na kuahidi haki ya Mungu ila litarudi tena jambo hili.
Nimekuelewa. Na huwezi kumhukumu mtu wakati hujamjua, atahukumuje mtu amuone mwizi wakati hajamuonapo. Ela hajasikia hapo.
Ndo mshamba wale mjomba wangu, mshamba toka mbali, sizini karibu.
Kama mshamba, kama ana jembe utajua wewe. Iwe mwanzo na iwe mwisho.
Sawa.
Haya.
Sasa mimi naomba kuenda kidogo.
Nishakusikia.
Juma sasa angemoja kunywa kidogo.
Na kutia moja hajakutia 11. Mjomba wako yuko huko takinichafua.
Basi. Haya sawa.
Sikiliza bwana. Yaani wewe unataka uchukue simu yangu kwa ajili ya 5,000.
Usinichukulie poa nakwambia wewe mwanaume wewe. Yaani sasa kama hujui hii ndo vita baridi umeianzisha. Hii vita baridi baba umeianzisha na haiishii hapa. Yaani hiyo hela hiyo na huu mwili huu uliopaka paka majasho utakutokea puani. Si bora ningeenda na kutembea na tomboy tu kama kutembea na wewe mwanamke mwenzangu.
Nenda bwana. Wewe unataka kufanisha simu yangu. Simu yangu unajua nimenunua bei gani? Wewe mwanamke gani? Mwanamke mwenyewe kama daladala tu, kila mmoja akupanda, mara Juma, mara Isa, mara nani. Kwenda bwana.
Maisha yangu sijayajua bado, lini mwanga wangu utafika? Maana kila kona majanga bado yananifanya nazalilika. Maana sijaumbwa kuwa hivi mimi, maana naona kiza hata sioni mwanga. Kila